Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Tunakwenda katika sehemu yetu ya nne. Sehemu yetu ya nne tumwendelezo hule hule kwamba Uislamu umetukataza kutukana, hususan ikiwa imetukataza, tuna katika wataalamu wa lugha au wafani za kilugha katika ilmu ya za kifani kuna kitu na kitu mafuhumu. Katika mafuhumu kuna mafuhumu ambayo inaitwa mukhalaf na kuna mafuhumu muwafaq. Sasa kwenye Qur'ani imetuambia haifai kuwatukana washirikina, yani kuwatukana washirikina kwa miungu yao. Je, mafuhumu ambayo ni mukhalaf au muwafaq itakubaliana kumtukana anayetoa shahada mbili? Bila shaka hapo itakuwa mafuhumu ambayo ni kinyume cha hapo, manake haifai. Ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema usiwatukane washirikina kwa sababu ya miungu yao ile wanayoabudu, manake ni zaidi, haifai zaidi kumtukana yule ambaye ametoa shahada mbili, haifai. Haya ni mafunzo ya Kiislamu. Sasa huu ni mafuhumu. Kwa hiyo upande wetu sisi Mashia, viongozi wetu pia wametufundisha swala hili katika vita Siffin. Vita Siffin ilitokea baina ya Ali na Muawiya. Watu wa Ali walianza kuwatukana watu wa Muawiya kwa vile vilivyokuwa wametoka katika kundi ambalo linampinga kiongozi wake. Kwa hiyo wakaanza kutukana. Imamu Ali alayhi salamu akawakataza hili swala. Katika maneno yake katika Nahjul Balagha, Al-Imamu Ali anasema, nachukia, akrahu lakum an takunu sababin, nachukia nyinyi wafuasi wangu kuwa ni wenye kutukana, jambo ambalo kwamba Imamu anatuchukia. Lakini akatuambia njia ya kufanya, lau mngezisifia tu, yani mkasifia vitendo vyao wanavyofanya, vitendo, sio kutukana, vitendo vyao, mkazungumza bwana, huyu bwana ni mtu ambaye anafanya kadha, vile vitendo vyao, lakana aswab, yani ukasema zile hali zao zilivyo, kwamba nyinyi mmetoka kwenye twaa ya amiri wenu, nyinyi ni watu mmeasu, nyinyi ni watu ambao, yani mkasifia zile sifa zao ambazo wanazo wao, lakini si kutukana. Yani tunapozungumzia kutukana ni kwamba ni mtu kutoa aibu ambazo huenda hana. Kwa hiyo hili tumekatazwa kwa mujibu wa viongozi wetu, wametufundisha hivi kwamba tusiwe wenye kutukana. Sasa ukija ukawaona watu wawili watatu wanaanza kutoa matusi kwa upande madhhabu yoyote ile, Shia kana au ghair Shia, popote pale, sisi hatuhukumu kwamba yule anawakilisha madhhabu fulani, hatuhukumu hivyo. Hata kama mtu tuambie kwamba lakini hiki ni kitabu chenu kikubwa, sisi hatupelekwi kwa mfumo wa vitabu vikubwa. Yaani kuwa na vitabu vikubwa au vitabu maarufu siyo dalili ya kwamba ndio imani ya mtu, kwa sababu vitabu vimeandikwa taban, na yaliyoandikwa pia yakafanyiwa mchujo, kwa sababu wale ni watu ambao wamepokea habari. Tutakuja tuelezee sehemu nyingine insha Allahu taala, sehemu ya tano inakuja.